Tena. Kama unafurahi kuwa hapa, inua mikono yako juu. Sawa, vizuri. Natumia dakika 30 tu, zikizidi utanisamehe. Dakika ngapi? 30 tu, zikizidi kidogo utanisamehe. Lakini hizo dakika 30 maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Nisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 05 wa 10:5. Le, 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 le. Uzuri wako Yesu haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, mpasua, mpasua bahari, haufananishwi, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja, unatoa faraja karabasotaya, haufananishwi na kitu na kitu, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu
Mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
oyo balada. Nenda ndani kidogo, ingia ndani kidogo. Hey!
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Hayo magumu Bwana anafanya, hayo ambayo mwanadamu kiwepo na wewe.
Unaponya magonjwa, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi.
Repo satarabaya shandelebo sataraba karotelemande.
Haufananishwi, haufananishwi. Nikulinganishe na nini Bwana? Haufananishwi. Wewe ni Mungu wangu Bwana, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Soma sasa.
Zaburi 119 mstari wa 105. Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Ndio. Soma wasikie wote.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
Kuna mtu amesikia Biblia inasemaje hapo?
Mwangaza wa njia zangu.
Rudia kwa sauti.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
Sijasikia kwa sauti yako.
Neno lako ni taa ya miguu yangu.
Sema yangu mimi. Haya, twende sasa. Unajisemea wewe. Haya, twende 1 2 3.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu.
Unaweza kukaa sasa. Kila mtu ameelewa hapo. Mwenyekiti, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Baadaye tuonane sawa.
Maandiko anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kuna mtu ananielewa? Biashara zote zianze kufanyika kwa kunisikiliza mimi ili utoke na kitu. Maandiko anasema neno lako ni taa. Ninamuomba Mungu mwisho mpaka mwezi wa 5 nafika, nitakuwa nimenunua viti vya watoto vidogo vidogo. Watoto wote watakuwa wanakaa hapo kwenye viti vidogo vidogo, na wewe sasa, mtoto yoyote atakayepiga kelele unamshughulikia. Umenielewa? Nimesemaje?
Na mimi mtoto atakayepiga kelele namshughulikia.
Mwezi wa 5 Mungu atanipa neema ya kununua viti vya watoto. Watakaa wapi? Hapa. Sasa wewe mzazi wa mtoto, akishughulikiwa mtoto wako, naomba useme hivi, asante Bwana kwa kuniona, kwa sababu atashughulikiwa. Sawa mtumishi, atafanya. Nimeshakabidhi viti busha, utaelewa. Yaani atashughulikiwa na Mungu, kwa sababu ni cha Mungu. Nitanunua mapema sana ili wawe wanashughulikiwa. Umenielewa? Unaona mfano kama aliyekaa akaangalia, sisi tumeangalia huku, yeye ameangalia huko. Si umulike kama watu wamuone duniani au acha, watamuona dunia yote. Na uzeeni kwako watu watakuwa wanasema baba yetu alikuwa kama. Ona, ndio sababu ya maisha yetu magumu. Kumbe alikuwa anaangalia hivi kabisa. Na sasa hivi ukimwona mtu aangalie huko unamulika. Yaani hata kama ni mkubwa unamulika, ili baada ya miaka 100 wajukuu zake wanasema hata mama yetu alikuwa anajua aombi. Ndio maana maisha yetu yako hivi. Mtumishi sasa wewe ukimwona tena anaomba hivi baba, mulika na kamera. Ili baada ya miaka 100, unajua kuna nyakati watoto wako waje waone ulichokuwa unakifanya, halafu wajue kabisa kumbe hatukuwaga na baba, hatukuwaga na mama hapa, ila tu tulipitishwa na Mungu kwa bahati mbaya. Wewe unawamulika mtumishi wa Mungu kwa sababu hatubaki hivi. Baada ya miaka michache maelfu na dunia inatufuatilia kila mahali, tunarusha zile za nyuma. Sasa hebu rewind, mtumishi wa Mungu, mtu anaenda Facebook au YouTube ana download ibada za miaka ile, anakukuta mama na wewe anasema kabisa mama yetu ndio huyu. Ndio maana tuna maisha magumu. Unajua, mfano sasa hivi sisi tungekuwa tunarudishwa nyuma picha ya wazazi wetu tunaiona, tungelijua kabisa makosa ya wazazi wetu. Maza hapa hapa, maza hapa, ndio sababu. Kwa mtumishi, usiwe sababu ya kusema na watoto wako vibaya, kuwa sababu ya kusema na watoto wako vizuri, hasa unapokuwa ibadani. Just be serious, kuwa serious, kwa sababu hapa ndipo unatengenezwa uwe jitu litakalosababisha matokeo kwenye dunia yako. Haleluya. Hey, hata vijana mulika, hasa vijana ndio kazi yetu. Ukimwona kama ile mulika, ili baada ya miaka 10 ameoa, mke wake akabahatika kuwa na hela, akanunua smartphone, akasema tu download ibada za kanisani kwetu miaka ile, anakuta mume wake. Kumbe ndio sababu huyu John alikuwa anasinzia kanisani, ndio maana hivi. Jamani, baba anarudi ndani, kumbe wewe ndio umetufanya tuwe maskini. Mtumishi alikuwa anafundisha hivi, wewe unagomeja. Ndio hivyo. Kwa uamulike ili zisiwepo sababu na visingizio kwa watoto wao. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo kwa taarifa hiyo sasa unisikilize kwa makini, maana dunia itakuona unasinzia. Umeelewa? Nisikilizeni, kila kinachopostiwa hapa vizazi vyako vitaviona, dunia yote itaviona, na kuna watu wanakufahamu wewe huwafahamu. Sasa wakuona una gomeja, watasema huyu mama naye, huyu baba naye, huyu ndugu naye. Hata kwenye kuomba mulika, waone kabisa kwamba huyu ndiye sababu ya maisha ya watoto wake kuwa na maisha magumu. Hakuwa naomba huyu.
Mimi najikaza ili siku moja nisidaiwe na watoto wenu. Mkiona nimeshika mic hivi ninafundisha hapa, nahubiri, siku moja watoto wenu kabla ya Mungu watanidai, kwa sababu huko tunapokwenda teknolojia itakuwa wazi wazi na kila kitu kitakuwa wazi. Kwa watoto wako, wajukuu zako watagugo. Pasta wao huyu aliwapoteza, hatutakiwi huyu alikuwa na yeye aliambii ukweli matumishi hivyo. Kwa mimi sitaki kuwa sehemu ya kulaumiwa na watoto wenu na wajukuu zenu. Nataka kuwa sababu ya kwamba kitambo Maza alikuwa na pasta hapo, nina miaka 98.8, niko zangu, sina mkongojo, meno yangu yamo yote mdomoni, macho ndio hivyo makavu, kunena kwa lugha ndiko kumeongezeka. Tunaendelea. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, usinifanye kuwa sehemu ya kulaumiwa. Sema kwa sauti yako, usinifanye kuwa sehemu ya kulaumiwa na vizazi vyangu na ndugu zangu na maisha yangu mwenyewe. Nifanye kuwa sababu ya mimi kuwa bora na kuwa mfano kwa kizazi changu katika jina la Yesu. Amen. Neno la Bwana linasemaje? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno la nani? Neno la Bwana ni taa ya nini? Ya miguu. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, nataka nizungumze kitu hiki leo. Nitakushangaza kidogo ninapoenda kuzungumza kitu hiki, na kitakufanya kupigwa butwaa kidogo, na kitakufanya kutafakari kidogo, na kitakufanya kuwaza kwa kina kidogo. Neno la Mungu linasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nisikilize, taa kama haitoi mwanga ni taa pambo. Narudia tena, taa isiyotoa mwanga ni nini? Ni taa pambo. Ni taa lakini ni nini? Pambo. Neno la Mungu linakuja kwenye maisha yetu, na Mungu anasema neno lake ni taa ya miguu yetu. Lakini cha muhimu sio taa, cha muhimu kinachotoka ndani ya taa. Kuna mtu ananielewa? Cha muhimu ni inaweza ikawa na taa ina umuhimu wake, lakini kinachotoka ndani ya taa ndio sababu ya hii kuitwa taa. Pasipo mwanga haiitwi taa, kwa sababu kinachoifanya iitwe taa ni nini? Ni mwanga. Kwa maandiko anasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Njia ya mtu yoyote anayetaka kuwa mtu wa maana kwenye dunia anapaswa kujua neno la Mungu linamuita ndani kwenye maisha yake, ili kutokea hapo, ili kutokea kwenye kujua neno la Mungu linavyomuita, aanze kujiita, aanze kujiona hivyo. Kama neno la Mungu halijafanyika kile ambacho vile ambavyo limeitwa na Mungu liwe kwenye maisha yako, uwe na uhakika haliwezi kuwa unavyotaka, haliwezi kukufanya unavyotaka. Maandiko kama yanavyosema ya kwamba neno la Mungu ni taa, ni taa, ni taa ya njia, manake ni taa ya maisha yangu, ni taa ya ubinti wangu, ni taa ya ujana wangu, ni taa ya familia yangu. Lakini Bwana ni mwangaza wangu. Manake ni nini? Taa na Kristo anakuangazia kwenye kila eneo. Nisikilize, juzi nilikuwa natembea, natoka hapa kanisani naenda nyumbani, nikafika nyumba jirani, nikawa nimesimama, lakini nina simu, nina chat na mtu, natuma message, kumbe nimekanyaga nyoka. Nimekanyaga nini? Nyoka. That is yule mama nyumba ya nne, Na akaja nilipofanya hivi, na yeye alikuwa pembeni, akaja kuangalia nini mchungaji? Hii si bwana, nilikuwa nimekanyaga nyoka. Alafu kwa nini nilikanyaga nyoka? Kwa sababu nilikuwa natembea sioni chini, hakuna kinachonimulikia. Na wakati mwingine nilikuwa nimewasha taa, lakini sioni taa inapomulika. Nimekaa, taa inamulika, lakini haiathiri maisha yangu. Narudia, taa inamulika, lakini haiathiri maisha yangu. Yaani hainipi kuona ninapotakiwa kufanyaje, kuona na kupakanyaga. Kwa neno la Mungu tunaweza kuwa nalo, neno la Mungu linaweza kuwa kwenye maisha yetu. Neno la Mungu unaweza ukawa umejaza mistari mingi wewe ndani yako, lakini ni taa isiyomulika, isiyokuonyesha pa kukaa. Utendaji wa neno ni neno lenyewe kuanza kukushepu na kukuonyesha unapotakiwa kuwa kama neno linavyosema. Kwa hiyo neno la Mungu tunaposema ni taa na mwanga, cha muhimu kinachosababisha iwe taa ni yale matokeo ya ule mwanga kukumulikia. Maanake kama taa neno la Bwana halina umuhimu kwenye kazi zako, maanake hata kama una Mungu hana utendaji kwenye maisha yako, hana utendaji kwenye mifumo yako ya biashara, hana utendaji kwenye ndoa yako. Kwa hiyo inapaswa ifike wakati ukae chini useme hivi, kama moyoni mwangu, kama neno la Bwana linasema ni taa na mwanga wa njia yangu, mbona sioni pa kupita? Mbona nina ugonjwa bado? Mbona nina kansa bado? Lakini neno la Bwana linasema ni taa yangu. Manake taa ilipo kuna mwanga unatokea. Taa ilipo kuna kitu kinachoonekana. Kama neno la Mungu linaweza kuwa nuru, manake neno la Mungu linaweza kuwa uhai. Neno la Mungu linaweza kuwa mtaji. Neno la Mungu linaweza kuwa masomo. Neno la Mungu linaweza likawa ufaulu. So unalichukua na kuliapply kwa namna gani? Inaamua kutoka kwako, inaamua wewe. Wewe ndiye utaamua neno la Mungu lifanyeje. Maandiko anasema hivi, nitawashangaza. Maandiko anasema hivi, na kila mtakapopakanyaga nimewapa. Hauwezi ukakanyaga kwenye miba. Maanake kinachokufanya ukanyaga upewe ni mwanga wa Kristo. Hauwezi ukakanyaga sehemu upamiliki pasipo kupaona. Mimi nilikanyaga pana nyoka nikarusha miguu. Maanake kuna nyakati utaingia sehemu utapakanyaga kwa sababu kuna vidudu, hautakaa salama. Kwa maana hiyo sasa mwanga ni wa muhimu. Ukitaka kumiliki, ukitaka kutawala, ukitaka kuenea, unahitaji mwanga ambao ni nani? Ni Kristo. Una mwanga, huna maisha, hata kama unataka. Kwa hiyo maandiko anapomwambia Joshua, ndio maana maandiko anamwambia hivi, Joshua, uwe hodari tu na moyo wa ushujaa. Alafu mbele anasema hivi, kina kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Anaambiwa hivi, neno langu ndio litakalo kusababisha kutawala, neno langu ndio litakalo kusababisha kumiliki, neno langu ndio litakalo kupa heshima, neno langu ndio litakalo kupa kibali, neno langu ndio litakalo kupa cha nafasi ile unayoitaka, neno langu. Na kutokea hapo sasa, utakapopakanyaga ndimo hapo. Why? Ndugu zangu, huwezi ukapakanyaga usipopaona. Ili upamiliki mahali ni lazima upaone. Kwa ninazungumza hivi, nina ushahidi wa neno. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, anaambiwa Ibrahimu walipotengana na Lutu, tazama, angalie bonde na achague. Lote amepewa na Bwana. Manake kama Bwana hajaanza kumulika na kukuonyesha pa kumiliki na kukuonyesha pa kutawala, you can't survive. Huwezi ukaishi na ukaona matokeo. Watu wa Mungu tunatakiwa kuamka na kujua ya kwamba tunaye Mungu, lakini huyu Mungu anahitaji kuruhusiwa na sisi ili aanze kufanya kazi kwenye maisha yetu. Mungu hatuamulii. Mungu anatusubiri tuamue. Kuna mtu ananielewa?
Mama G, umenielewa kwamba neno la Mungu lipo linakusubiri wewe uamue, na maandiko yanasema utakusudia, halafu itakuwa kwako. Kwa maana hiyo ni kwamba kwa nini Mungu na vijana wake wawili Joshua na Musa? Musa alipotaka kukutana na Mungu, Mungu alianza kushughulika na mazingira ya miguu ya Musa. Akamwambia vua viatu vyake, vua viatu vyako. Yoshua anakutana na malaika, anaambiwa Yoshua, vua viatu vyako. Kuna ushirika gani kati ya miguu na mwanga? Kwa nini hatujaambiwa ni mwanga wa mikono? Kwa nini hatujaambiwa ni mwanga wa macho? Kwa sababu kinachoona si ni macho. Kwa nini hatujaambiwa? Lakini anaenda direct sehemu ambayo inayotakiwa kumiliki. Ndiyo anasema sasa mtakapopakanyaga miguu. Sasa hii inatokeaje? Hii inasababishwa rohoni kwa madhabahu yako ya ndani. Ndio maana mtumishi wa Mungu unatakiwa kuwa hai ndani yako, ili chemichemi za maji zinapotokea, madhabahu yako inakuwa na moto kila wakati. Kila wakati unawaka kwa moto, ili mahali popote neno la Mungu liwe tayari kufunction. Tunafanya kila kitu, hatuoni mafanikio, hatuoni kupiga hatua, si kwa sababu hatuombi. Tunaomba, lakini neno la Mungu halijaanza kuwa mbegu kwenye maisha yetu, ili tukilipanda mahali yote, kwa sababu hata kanisani hapa kinachotupa ujasiri wa kuja hapa ni madhabahu. Sasa madhabahu sisi ni kanisa, na kanisa si hili jengo. Kinacholilinda hili jengo ni madhabahu. Na kwa maana hiyo sasa wewe ni kanisa. Kama wewe ni kanisa, Biblia inakuita. Kama wewe ni kanisa, Biblia inakuita. Maana yake ndani yako kuna madhabahu. Ikiwa ndani yako kuna madhabahu, ni lazima iwake. Madhabahu isiyowaka haiwezi kuwa na moto. Maana yake madhabahu iliyokufa haiwezi kuwa na moto. Ndio maana nasema kuna magrupu matatu: usiwe vuguvugu, usiwe wa baridi, bali uwe wa moto. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, ukiwa wa baridi kuna sehemu ambayo nayo utaenda. Ukiwa wa moto kuna miamba ambayo itapasuka na milango itakufungukia katika jina la Yesu. Kwa maana hii sasa unatakiwa kujiosha na kujichochea. Ndio maana ni muhimu kuomba. Ndio maana ni muhimu kufanyaje? Kuomba. Ndugu zangu, vijana mlioko hapa, wamama na wababa mlioko hapa, sisi ni kanisa. Niwaambie ukweli, ningekuwa pamepoa hapa, msingekuwa hapa. Mmekuja kufanyaje? Mimi si mtu, mmekuja kufanyaje? Because of altar, sio Pastor Benny, ni kwa sababu ya madhabahu. Nisikilizeni, madhabahu yako ikiwa active utavuta vitu. Labda iwe hivi, unajua kuna watu, mimi nimewahi kukutana na mtu, ni wengi sasa, wakanielezea shida, nikashindwa kutatua kwa sababu ni shida ya fedha nyingi, nikashindwa kutatua kwa wakati, wale watu wakaondoka. Ulikuwa umefuata kusali ili Mungu akutengeneze kuwa mtu fulani kwenye maisha. Na nyinyi watu wengi hapa kanisani na watu wengi makanisani, akimwona shoga yake ametoka mahali, anaona hapa hapafai. Sio hapafai. Kuna nyakati kwa shoga yako ana shida ambayo hata akikupa wewe huwezi ukaitatua. Na hahitaji fedha, anahitaji Mungu actually. Kuna mtu ananielewa? Kwa kwenye maisha haya watu wengi wanaweza wakatoka kwenye maisha yako, si kwa sababu huna upako. No, unao upako, but kuna mambo wameyaona kwenye maisha yao utawachelewesha. Kuna mtu ananielewa? Kwa madhabahu ya moyo ya ndani yako ikiwa active, ikiwa wazi, una uwezo wa kukiamuru chochote chochote kikanyamaza na kikanyamaza. Hauhitaji mchungaji, unahitaji kuwaka. Hauhitaji nani? Mchungaji. Yes, that is ni baba, lakini unatakiwa kuwaka. Mimi ni mchungaji tu, siwezi kukwambia kula haya majani, kula haya majani, nikakupangia kula majani. Ninakulisha, wajibu wako kunywa maji. Unakunywa maji, unakaa mahali, unaanza kujichochea manteka, unajaa neno la Mungu ili unapotokea. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, ukiwa unawaka kwa moto, Vinyamkela vidogo vidogo na vimbweha vidogo vidogo vitakavyosogea kwenye biashara yako kabla havijakunasa vitakuwa vimeondoka. Why? Wewe ni moto. Nani amewahi kushika moto akawa salama? Ni nani? Ni nani aliyewahi kushika moto akawa salama? Mnijibu. Ni nani aliyewahi? Maana hata ule wa mfalme walipoingia ndani ya moto walifanyaje? Waliteketea wale wa vijana, lakini jamaa mmoja, wale wengine watatu wakasurvive. Kwa nini? Kuna moto aliyetokea ndani ya moto akaweka ndani ya moto, maanake na wao wakawa moto. Huwezi ukashinda kama sio moto katikati ya moto. Maisha yetu yanakutana na watu wanaotuumiza. Sasa lazima tuwe moto ambao kila kitakachokutana nacho kwenye maisha yetu tukiovercome kwa neno. Kuna mtu amenielewa kidogo? Kwa neno la Mungu ni la muhimu kwenye maisha yako. Neno la Mungu ni la muhimu kwenye maisha yako kuliko chochote, kuliko chochote, kuliko chochote, kuliko chochote, kuliko chochote. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Watumishi wa Mungu, tunapokusanyika kanisani tumekuja kujiwasha, tumekuja kujichochea, ili tunapotoka kwenda kwenye shughuli zetu tuwe tumewaka na tuyaweze kuyaweza mambo ya maisha yetu. Maanake kama hatuwaki kama moto, hakuna kinachoweza kutupa mafanikio kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kuhusu neno la Mungu? Umeelewa kuhusu neno la Mungu kwamba ni la muhimu sana kuliko chakula unachokula. Ikiwa chakula unachokula ni cha muhimu kwa ajili ya mwili, hivyo hivyo neno la Mungu ni la muhimu kwa ajili ya nini? Ya roho. Roho yako ni ya muhimu kuliko mwili wako, kwa sababu nilikuwa nasikiliza jamaa mmoja akasema, mimi siogopi kufa kwa sababu tukifa ni kama tumebadilisha tu kijiji, tumebadilisha tu mkoa, kwamba natoka Mwanza naenda Tabora, ndio kufa. Kwa sababu nikaelewa mimi kwamba huyu jamaa anaufahamu, anajua kwamba leo nikiishi vibaya kwenye huu mkoa, maana yake matokeo nitakayoenda kuyapata kwenye ule mkoa mwingine yatatokana na hiki nilichokiishi kwenye huu nini mkoa. Kwa sababu ukifukuzwa ndani ya kijiji wanakuandikia notes kwamba huyu mtu amefukuzwa kwa ajili ya hiki, kwa sababu yale matatizo ndani ya ile kijiji kinajua huyu mtu alikuwa hivi, kwa wanaanza kukutreat kwa namna ile wamepata taarifa. Kwa tunapokuwa hapa duniani, cha kwanza kwenye maisha lazima ujue kuhusu uzima wa milele. Ndio maana hutakiwi kuruhusu zinaa ikule maisha yako vijana, hutakiwi kuruhusu zinaa kwa sababu destiny, kwa sababu adui wa kwanza wa hatima ni zinaa. Adui wa maisha ni dhambi. Adui wa biashara ni dhambi. Kwa tuliokolewa katika mifumo ya giza na Bwana akatuleta katika mifumo ya nuru, tuishi kama wana wa nuru, kwa sababu tulikuwa na mizigo mizito, lakini tumekuja kupata mzigo ambao ni rahisi. Nira ya Kristo ni laini mno, mzigo wa Yesu Kristo ni laini, ni mwepesi, kuishi tu maisha masafi. Ndugu zangu, hatuwezi kwenda kwenye maisha haya zaidi ya ufahamu tulionao kuhusu neno la Mungu, kwa sababu ufahamu wetu ndio utakaoamua sisi tutakuwa kina nani baada ya miaka michache. Ngoja nikuulize swali, wewe hapo ulivyokaa hivyo, baada ya miaka mitatu utakuwa wapi? Baada ya wewe ulivyokaa hapo, baada ya miaka miwili utakuwa wapi? Kama hujui bora ufe. Kama hujui tu hata baada ya miaka miwili utakuwa nani, una haja ya kuishi.
Yaani kama hujui unaishi kufanyaje? Kwa sababu wewe ni mfu anayeishi. Wewe ni mtu uliyekufa tayari, hujui. Yaani ukikaa chini ukitafakari hivi, mimi baada ya miaka 3 nitakuwa nani? Unajua ni kitu gani kinachowafanya watu wasisali, wasiende makanisani? Wanaona wamechoshwa. Kwa nini? Kwa nini wamechoshwa? Hawana cha kufanya, yaani hawana kukumbushwa wajibu wao wa kufanya, kwa sababu hata wale wanaofanya wana sehemu wanakoenda kukumbushwa kwa ajili ya ustawi wa maisha yao na kesho zao. Nisikilizeni ndugu zangu, kuna mahali ukienda kujiunga unaambiwa hivi, usimfahamu Mungu. Wanakuambia kabisa Mungu hakuna. Ni kweli huwa unamjua Mungu, lakini wanakuambia kusali kusali, achana nao, wewe kaa kwenye njia hii utafanikiwa. Mzee mmoja akawa ananiambia hivi, ni mchungaji, akawa ananiambia hivi, mwanangu, mimi nimewahi kuchukuliwa na Freemason. Waliponichukua wakaniambia tutakupa kila kitu, tutafinance kila kitu kwenye huduma yako, lakini wewe unalala na mabinti watano kila mwezi. Vipi mtumishi? Si unaelewa? Najaribu kukufikirisha. Kwa nini yule mtu haraka yako itakupeleka kwenye kupata vitu ambavyo sio sahihi. So neno la Mungu likikumulikia na kukuangaza, unakuwa na uhakika wa kila eneo unalolikanyaga kwamba Bwana amekwisha kuniamuru kupamiliki hapa. Kwa sisi neno la Mungu linatupa assurance, linatupa uhakika wa kwamba mimi ni fulani. Usione watu wanaendesha magari na majumba. Sio vibaya kuendesha magari, kuwa na uchumi mzuri, kuwa na maisha mazuri. Kweli mtu anaweza akaanzisha nyumba ndani ya mwezi ya siku chache amemaliza jumba. Kumbe yule mtu, kuna mambo sio vibaya utajiri, na ndio maana hili kanisa tutatajirika, lakini kwa mkono wa nani? Wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu mwakani tunaanza kupaki vyuma hapa. Kama mwaka huu tumeshaanza, basi mwakani tutapaki vyuma vikubwa. Ni makubwa zaidi. Usishangae, kwani cheki mifumo ya maisha yako, mtumishi wa Mungu. Andika chini, muamini Mungu. Mimi nimekuwa ninakaa nawaza hivi, just nina share na wewe, yaani hapa sihubiri wala nini, na share na wewe namna ya wewe kuinuka. Unatakiwa kuchungulia kwenye neno la Mungu kuna ahadi gani? Nisikilizeni watumishi wa Mungu, huwezi ukawa na huduma kubwa, huwezi ukawa na matokeo makubwa kwenye maisha kama hujaona kwenye neno la Mungu kuna nini kinachokuhusu. Kwa sababu wote wavivu hawana neno, hawana cha kushika, hawana cha kuamini, hawana cha kutii, hawana cha kufanya kutokea kwenye neno la Mungu. Kuna mtu ananielewa? Ukishajua kutokea kwenye neno la Mungu, uwe na uhakika is a matter of time. Unanielewa? Ni swala la muda. Imagine kama kuna watu wanasogea, jipe muda mkubwa. Nini shida? Mnajipa wiki, mnajipa mwezi, mnajipa miezi mitatu. Ndio maana akili zenu na mioyo yenu inawaka iko hivi, inahemea juu juu. Why? Muda mfupi uliojipa unakupa kujikaza na kujitutumua, utakufa na stress. But jipe muda wa kucomplete vision yako. Nisikilizeni watumishi, nisikilizeni vijana. Cha muhimu, cha muhimu, cha muhimu ni mchakato kuliko matokeo. Cha muhimu ni nini? Ni mchakato kuliko nini? Matokeo. Watu wengi duniani wanataka waonyeshe ukuu kabla ya kukaa kwenye michakato. Ukifanya hivyo, huwezi kwenda mahali kwenye maisha. Unatakiwa kwanza kuumia, unatakiwa kwanza kukaa sirini, unatakiwa usionyeshe matokeo kabla ya michakato, utaloga. Kaa chini, halafu utaanza kuona baada ya muda. Maombi hatupotezi, neno la Mungu hatupotezi, maisha matakatifu hatupotezi.
Jaribu and you will see, utaona. Watumishi wa Mungu utaona, watumishi wa Mungu utaona. Leo ukimsikiliza mzee Gwajima, alianza kama nilivyoshika mic mimi, but leo ni sauti ya taifa, ni sauti ya nchi yao. Unaweza ukaanza hivyo hivyo, lakini baada ya muda ukawa zaidi ya Bakhresa, ukaanza kuwa na televisheni zako. Wai, kwa kuanza hapo hapo, ikubali michakato, lakini michakato inakuja na maumivu. Chungulia kwenye neno la Mungu linasemaje, halafu amini, kila nitakapopakanyaga Bwana amenipa. It's a matter of time. Unapata faida 5,000, usikimbilie 10,000. Kaa hapo, learn how unaiongeza hiyo 10,000. Usikae, usiconcentrate sana, waza namna ya kutoka kwenye hiyo 5,000 faida, uanze kuwaza kwenye kupata 10,000 nyingine. Watu wangu wanaangamia kwa sababu gani? Sio hawana mitaji, hawana akili, hawana maarifa. Kwa sababu kinachotuangamiza ni mitaji yetu. Unajua kinachokuangamiza ni mtaji wako. Unajua kinachokutesa ni hela yako. Hii ndio kinakutesa. Kwani ukipata maarifa juu ya kukimultiply kidogo kidogo, hutasumbuka na hela. Nilikuwa naona Papa ameacha utajiri kama wa mabilioni mengi. Nikasema na mabilioni ameacha. Ameenda wapi? Nisikilizeni ndugu zangu, usiwaze hapa, waza kumultiply hicho kifaida kidogo ulicho nacho kupitia neno la Mungu. Nisikilizeni, hakuna mtu anayeweza, ni ndoto za mchana, anayeweza kulala akaamka tajiri. Hayupo, hayupo. Labda bahati nasibu, na bahati nasibu huwa zinaisha, unarudi pale pale. Unanielewa sio? Sasa vijana, acheni bahati nasibu. Maisha hayana bahati nasibu. Maisha ni yako, wamama, maisha ni ya kwako mwenyewe. Usilaumu mtu, jilaumu wewe. Kwanza mimi ni mjinga kwa sababu sijaanza kuchukua hatua. Kwa chungulia kwenye neno la Mungu linakuthibitisha wewe kuwa nani, linakwambiaje? Ukishajua mpendwa, una pa kuchelewa. Anzia hapo kwa sababu umeshajua. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Inachoma, inaumiza, inatakiwa uumie ili uwaze kwamba is it serious, kwamba elimu yangu nitakayoipata inatosha kunipa mafanikio. Ukishajua inatakiwa ina ziada, unaanza kujifunza namna ya kuwauzia jojo ukiwa chuoni, namna ya kuuza biskuti ukiwa chuoni, namna ya kuuza boxer ukiwa chuoni. Hiyo ndio ukianza kupanuka, unaanza kuchungulia kwenye neno la Mungu kwamba nianze kufanyaje. Nina neno la Mungu kama taa, nina neno la Mungu kama mwanga, nina neno la Mungu kama kiongozi, nina neno la Mungu kama sauti, nina neno la Mungu kama mkono, nina neno la Mungu kama mwanga katikati ya njia yangu. Naanza kufanya nini kupitia neno la Bwana? Unadhani basi mafanikio yote, yani wataalamu wanasema hivi, utatuzi wa tatizo lolote uko mahali ulipo, yani uko hapa. Yani nikiwa na shida, hapa ndiko kuna solution ya maisha yangu, hapa nilipo, kwa sababu nikikaa kufikiria na kuja na majibu ya kile ambacho. Siku moja nikiwa nimekaa hapa, niko mtandaoni na kuperuzi, nikaona maiki fulani nzuri sana kwa ajili ya kurekodia. Nilipoziona nikaziagiza, sina hela. Alafu nikakaa chini, Lord Jesus, I'm not a poor. Kuna watu nimeathiri maisha yao kwa kiwango kikubwa. Wanaweza wakanipa maisha, wanaweza wakanipa fedha. Yes, nikawashirikisha kusema haina shida.
Two people. Yaani sisi hapa tumepambana kununua hii ni kwa neema ya Bwana, watu kadhaa, lakini watu wawili wamenunua mic. Watu hapa mic ziko hapo tu, baadaye nitazipata. Mic ngapi? Mbili. Only two people. Si unaelewa? Najaribu kukuonyesha namna ambavyo maisha yako unaweza ukayasoma ukiwa umekaa hapo na ukaanza kutafuta jibu la maisha yako. Ni kama wewe biashara itaruka na kukua hapo, wajue ni swala la kukaa chini na daftari na kuwaza. Wanaanza umewahi kuuza korija, kusikia korija mjini? Mimi nilikuwa na marafiki zangu nauza yeboyebo, wanauza korija, tunaenda nao mjini, yaani wameajiriwa. Mama yangu Mama Isaya huwa anafanya hiyo kazi, anashona hizo anawapa watu korija, eti wanifuate, akufuate nani? Na wasikufuate waanze kuwafuata. Lazima uwe na akili hapo hapo kuchungulia kutokea kwa neno la Mungu. Vijana, ndugu zangu, hatuwezi kuinuka kama akili zetu bado hazijaanza kuchaji. Andika chini, waza hivi. Wewe unawaza eti unafurahia tu mama kuuzia hii nyumba watu vyakula. Anza kuwaza kuhusu deliver, kudeliver vyakula Kahama nzima. Unaanza kuapply kwa kununua vifaa na unaviandika Mama G Food Deliver, kila mahali itafika, chakula safi na salama, kinafungashwa, kinatumwa. Yaani uko nyumbani unapikia watu wako mwenda kulima, unawapelekea chakula chako. Usiwaze kukaa hapo. Shida ni moja, tunawaza hapa, yaani sisi tumejiwekea kauli hapa. Fikiri kwa upana, uwezo ukauza samaki wa 200,000 tu wanaishia hapo. Una uwezo wa kuanza kuleta mzigo wa 500,000 na unawasupply watu, unawasupply watu wa Kahama na walanguzi, na usitegemee sehemu moja. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Uko hapa salama kwa sababu kuna maarifa katika jina la Yesu. Uko hapa kwa sababu unaamshwa katika jina la Yesu. Na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, amka, amka kwenye huo usingizi. Anza kuwaza kama mtu wa Mungu katika jina la Yesu. Usiwaze kama mtu wa kawaida. Think, waza kama mtu wa Mungu. Hey, waza kama mtu wa Mungu. Fanya vitu vikubwa kwenye umri huo mdogo, ili siku ukiwa mkubwa mambo yawe makubwa zaidi ya hapo. Wewe unaambiwa mpaka kufikisha miaka 60 kumiliki gari. Hivyo hivyo ukiwa na miaka yako 20 unamiliki chumba inaitwa Jeep ya milioni 400, alafu anakuuliza unawezaje? Because of God. Tuna Mungu. Unawaza hivi, yani nawaza sio ni shone hii gauni. Shona na uivae. Wakikuuliza ili la 80,000 umelivaje? I have God, ni mkubwa. Kuna matunda nitayafanya huu mji na kila mtu atasema yes, kuna Mungu. Ninawaambia ukweli ndugu zangu, amkeni kwenye hizo akili zenu, amkeni kwenye huo usingizi, amkeni kwenye huo ujana usio na faida. Anzeni kuwaza kama watu wa maana, anzeni kuwaza kama watu wa maana. Unavaa kweli t-shirt and akili yako ni pana, akili yako imevaa suti. Unavaaje? Unavaaje hivyo alafu nadhani akili yangu haijavaa suti? Yaani mimi nimevaa t-shirt hapa, akili imevaa suti. I believe ninaelewa makubwa. Ndio maana sina haja ya kuniambia vaa suti, but I have. Yaani hapa akili yangu ina magorofa, ina hoteli kama, ina majumba, ina kila kitu. So anzia hapo kabla hatujaenda kwa Baba juu. Niwaambie watumishi wa Mungu, ni vigumu, ni vigumu, ni vigumu kama nini maskini kurithi uzima wa milele. Ila maandiko anasema tajiri, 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 ni vigumu tajiri kurithi uzima wa milele. Na nyinyi mnajifariji, farijianeni kwa maneno. Ni virahisi kama nini tajiri kurithi uzima wa milele. Nikupe mambo matatu. Moja, tajiri ni mtu asiye na stress. Haya, cha kwanza, maskini ni mtu mwenye stress. Unajua stress ni nini? Nini? Stress ni nini?
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Haya, Msongo wa nini? Wa mawazo. Tuambizane ukweli. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza kumpendeza Mungu? Nijibuni nyinyi walokole. Mtu mwenye msongo wa mawazo anaweza kumpendeza Mungu? Unaniambiaje tajiri atachelewa? Shida moja ya tajiri, kama atakuwa ana neno linaitwa mbele, anakula mali zake kwa anasa. Unaona shida inapoanzia, anaishi, anakula mali yake kwa nini? Kwa anasa. Maandiko yananithibitishia kwenye kitabu cha Zekaria 1:17, anasema hivi, mali yangu miji yangu itafanikishwa, itafanikiwa, itafanikiwa. Miji yangu kwa kufanikiwa itaenea. Maana yake ni nini? Mungu kwanza anahitaji mtu mmoja ainuke kwenye eneo la fedha ili ianze injili kwenda. Niwaambie watumishi wa Mungu, kama tungekuwa na pesa ya kiungu mahali hapa, tungekuwa na uwezo wa kusema hivi, kesho tunaenda kuweka mkutano Masaki Center kwa pesa zetu, tunaweka tenti, tunaweka gari la matangazo, tunafanya bonge ya crusade na biashara zako zikiwa zinafanyaje, zinaendelea. Kwa miji ya Mungu haienei kwanza mpaka watu wake watajirike. Kwa hata Mungu anataka watu wake wafanyaje? Watajirike kwanza. Soma hilo andiko, unaniangalia tu. Soma hilo andiko, watu waone kwamba kuna umuhimu wa kuchungulia kwenye neno la Mungu na ujue hiyo pesa unaopewa na Mungu ni kwa ajili ya nini. Hii nadhani masiara ya maisha. Ndio maana sasa mnakaa vijana tu makanisani kupiga zogo. Think, unamaliza kusoma. Mfano nyinyi wanavyuo, mko chuoni hapo, kuna fursa nyingi, kuna vilaza wengi hapo, mnaweza mkawa na mafanikio. Unakaa na Yesu vizuri na kupitia hao watu wanaokuzunguka unapata hela. Zekaria 1:17. Tafuta tu miji yangu. Sehemu iliyoandikwa miji yangu. Zekaria 17 1:17. Kwa hiyo huoni.
Piga kelele, piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi,
Tafuta kwenye miji.
miji yangu,
Sikiliza hapo, soma kwa sauti.
miji yangu
Miji yangu.
kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena.
Mmeelewa? Kwa hata injili haihitaji watu maskini. Sinaelewa ndugu zangu. Injili inahitaji kwanza ufanyaje? Ufanikiwe. Mnaona hapa tulichofanya ni tendo la watu ambao wame mafanikio, maanake mmetoa fedha. Huna fedha utatoa nini? Kwa sababu Mungu, kwa nini Mungu anatakiwa akufanikishe? Kwa sababu ya miji yake. Moja ya prayer point mwasibu kwenye maisha yako unaweza kuikamata na kuanza kumdai Mungu, umesema miji yangu, miji yako kwa kufanikiwa kwangu itafanyaje? Itaenea. Karota palandia, biashara yangu ianze kufanikiwa kwa sababu ya kazi yako, maisha yangu yaanze kufanikiwa ili nifanikishe kazi yako, nifanikiwe kwanza. Watu wa Mungu, kama hatutafanikiwa tutakuwa vituko mjini. Chungulia ndani ya neno la Mungu, chungulia ndani ya Mungu, neno la Mungu, angalia humo. Kuna mtu ananielewa? Chungulia ndani ya nini? Ya neno la Mungu. Acha kukaa goigoi, wapendwa, acha kukaa goigoi wapendwa, acha kukaa goigoi. Waza, usikae na biashara moja tu kama jipu. Hata majipu yanaota sehemu nyingi nyingi. Waza kwa kina kwamba hiki maandiko anasema hivi, kulikuwa na mama mmoja, mume wake alikuwa amekopa mahali. Baada ya muda akaja kuhani, mtumishi wa Mungu. Alipokuja, mama yule alikuwa ana mafuta ndani, ila hajui namna ya kufanyaje, ya kuyazalisha. Akaambiwa katake vyombo. Nisikilizeni watumishi wa Mungu, biashara zetu zinakuwa kutegemea watu. Si kuna watu, si kuna watu, si kuna watu wana hela yako, wana hela yako wale watu. Beba kichwani, weka samaki wote asubuhi, weka wafate asubuhi, watengeneze vizuri kama unavyowatengenezaga, weka kwenye dishi.
Umechukua samaki wa 500,000, anza nao. Wewe mko watatu nyumbani, wape bakuli, nenda asubuhi mpaka jioni. Jioni tunakutana site kupanga. Unapiga hela kuanzia asubuhi na jioni, alafu unakuwa una muda wa kurefresh na Mungu. Mashete, watu wangu, watu wangu, ndugu zangu, watu wangu we, Bwana anasema watu wangu, watu wangu we, amkeni we, parapande. Kuna watu wananielewa, kuna watu wananielewa, kuna watu wananielewa. Haya maarifa ndugu zangu yanapatikana hapa. Ninawapa hiki kuiamsha mioyo yenu, ule ukuu ulio ndani yenu. Acheni kukaa hivyo. Acha kuwa wale walokole ambao mnoko. Nyinyi mmekulia kwenye makanisa ambayo ukitaka ujue huyo anaenda mbinguni awe na matongotongo, yaani ameamka asubuhi alafu amejaa hapa nini? Matongotongo. Rekopokota mesotara depa. Mtumishi wa Mungu unaenda mbinguni, utaenda kukaa kwenye kifua cha mtu mbinguni. Na mimi ninamwomba Bwana, nitakuwa na eneo ambalo watu wengi watakaa kwenye miliki. Biblia inaposema kwenye kifua changu, kwenye kifua cha Ibrahimu, maana yake ni territory, miliki ya nani? Ya Ibrahimu. Yaani Ibrahimu mbinguni analishamba. Ukija wewe ulikuwa goigoi duniani, anakukatia. Utakaa hapa, jenga subuhi. Unanielewa? Kwa utakaa kwenye miliki za watu mbinguni. Chungulia kwenye neno la Mungu, watumishi wa Mungu, tuone namna ambapo Mungu anatuwazia mema. Nataka nikuonyeshe andiko la mwisho la utajiri, alafu tuombe. Soma wa Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kimbia hapo mwasimu uone maisha yako ya wewe tu ndio unayejichelewesha.
Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Soma.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Mmejua neema ya Bwana Yesu Kristo kwamba Bwana kuna haki ya kwenda mbinguni, kwenda kwenye ufalme wa Mungu, kwenda huko sawa. Tumejua hayo yote
jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu,
Yesu amewahi kuwa maskini kwa ajili yako. Kuna mtu ananielewa? Yaani we Yesu amewahi kuwa maskini
ingawa alikuwa tajiri.
Yaani iko hivi, watu wawili waje hapa. Nyinyi njoni watoto wawili hapa. Wewe Mwasi njoo. Mwasi na watu njoo. Niwaonyeshe hapa. Nyinyi si mnachukulia poa ya maisha. Simameni hapa wanangu wale na mbinguni mnaenda. Nani Yesu hapa? Nani awe Yesu? Tunataka kuwa Yesu na sijana. Sawa. Yesu ni watu sasa. Na mfano, nisikilize. Huyu sasa ni mimi. Mimi nimezaliwa kwenye maskini, kwenye familia maskini. Mimi nimezaliwa kwenye maisha magumu. Mimi nimezaliwa kwenye njaa isiyokoma. Hawajengaji kwetu. Yaani maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu. Ni mimi huyo. Sawa? Mmenielewa hapo? Mmeelewa eh? Si unaona mimi sisi hapa ni maskini sasa, mimi familia yangu tumetokea huko. Umeelewa? Haya. Huyu si ni Yesu. Huyu ni tajiri. Huyu ni nani? Tajiri, ana kila kitu. Ana majumba, ana dhahabu, ana fedha, ana mali zote unazozitaka. Anazo huyu Yesu. Sasa Yesu alifanya hivi kwa umaskini wetu, aliamua yeye kuwa maskini. Aliamua kufanya hivi. Huyu umaskini umechukuliwa na nani? Na nani? Na Yesu. Kuna mtu ameelewa? Kwa hiyo mimi sasa tena siko kwenye huu umaskini. Huu umaskini umechukuliwa na nani? Na Yesu. Kwa hiyo sasa mimi na wewe tuko hapa tena kwenye ile sehemu aliyokuwa nani? Yesu. Manake sisi ni matajiri. Kwa nini? Kinachotupa udhihirisho wa kwamba sisi ni matajiri ni nani? Ni Yesu tuliyempokea, ya kwamba alikuwa tajiri, ila kwa utajiri wake akawa maskini Ili anifanye mimi kuwa tajiri. Sasa kama hilo tayari imeshafanyika, wewe unajihitaji maskini? Wewe unajihitaji maskini? Ndio andiko lile linaposema, soma waelewe. Soma tena.
Nitarudia. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu.
Huyu hapa Yesu amekuwa maskini kwa ajili yetu. Sawa? Alafu sisi tukawa matajiri badala yake. Kwa nini anasema hivyo? Nenda kwenye kitabu cha Yohana 1:3. Yohana 1:3 haraka.
Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo
Nani?
Neno.
Neno ni nani? Ni Kristo. Manake vyote alikuwa navyo na alikuwa anavifanya yeye. Sasa amevihamishia kwetu. Ndio maana hata hicho kitu ulichokikalia hajakitengeneza Yesu, ila amekitengeneza mtu. Kwa kila ubunifu Mungu ameweka ndani ya mtu. Ukijigundua tu, kama ambavyo leo unalisikia neno la Bwana, ukijigundua maisha yako yanabadilika. Acha kuwaza loko, acha kuwaza maisha yale yale, acha kuwaza kizamani. Waza kama mtu ambaye kesho yake ni kubwa. Asante Yesu kwa kutukomboa. Asante tajiri mwenzangu. Asante tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Mpaka hapo kuna mtu nimemwacha au wote tumeelewa? Hapo kuna mtu kabisa ana maswali ni pastor. Sasa kama yote yalifanyika, mbona mimi ni na maisha haya? Yaani hata kula kwangu kwa shida. Pasipo maono. Pasipo maono hakuna kinachotokea. You have a vision, una ndoto ya kutimiza, una kitu cha kuzaa. Maandiko anasema hivi, alipoona uchungu ghafla, watoto walizaliwa mara. Una cha kuzaa, unataka nini? Una cha kuzaa. Yesu ana ushirika na wewe. Yesu yupo, utajiri wake upo. Una cha kuzaa, hawezi kuingilia kazi yako. Unatakiwa ufanye wajibu wako. Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Hebu simama kidogo. Nilikuahidi nitatumia muda mchache sana na nimetimiza kutumia muda mkubwa sana. Inuka. Sawa ndugu yangu. Kila mtu ameelewa. Kila mtu unaonaje hii? Yaani ukiona unatoka na kitu sindano hii sindano unaiacha hewani, hii huwa haimaliziwi. Unaiacha hewani. Kila mtu anatoka masikio analia zui. Ili ukienda kukaa chini uanze kumeditate, uanze kutafakari kwamba hivi kweli haya maisha ni yangu au ni bandia? Unajua kila mtu hapa tuna maisha bandia. Yaani kwa utajiri alio nao Yesu hutakiwi kuwa hivyo. Yaani wewe unatakiwa kuajiri watu. Yaani wewe unatakiwa kuajiri watu. Kuajiri na kuwapangia cha kufanya. Uko hapo. Niwaulize swali kabla hatujaomba. Maandiko yanasema hivi, Ibrahimu alipoenda kwenye nchi ya Gerari, alipofika Gerari akatoka na mali mingi. Alipewa na nani? Na Abimeleki mfalme wa Gerari. Kwa nini alimpa? Kwa sababu ya neema ya Mungu ilikuwa juu yake, na alimfanyia kosa akaamua kulipwa. Kwa Mungu huwa anasababisha watu wakupe vitu vyao kwa namna yake. Sasa nyinyi mna struggle, stress kidogo nyingi. Nimekwambia tajiri ni mtu asiye na stress, ndicho kinachomfanya afanikiwe. Lakini pia maskini hakuna mipango. Matajiri wana mipango ya kutimiza. Kwa tajiri ana vision kwamba anajua kabisa nina milioni 5 hapa. Hii milioni 5 si sima, si mchele, hii hata watoto wangu hawahitaji. Hii na invest.
Invest kwenye kitu cha siku moja, ana invest kwenye kitu cha muda mrefu. Nilipokuwa Dar es Salaam ile juzi, mtu mmoja, askofu mmoja akawa amezungumza hivi, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa benka. Sasa ameacha hiyo kazi akawa ni nani? Ni mchungaji. Sasa walipokuwa wana watu matajiri wanakuja kununua hisa au kufanyaje, kuinvest kwenye kampuni, mtu wa kwanza, yani mtu akiwekeza kwenye kampuni, yani tajiri akiwekeza kwenye kampuni haangalii faida ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, anaangalia faida kuanzia miezi 5, miezi 10. Hawahangaiki na hasara za hapa katikati, ila wana focus kwenye ule umbali waliojiwekea. Wewe sasa ukianza tu kusali unataka upate matokeo by that time, huwezi. Utamaliza makanisa, utamaliza nyumba za ibada. Kwa nini? Mafanikio Bwana we. Na baba yangu wa kiroho ana dada yake. Dada yake alikuwa hana chochote, analala kanisani, anafagia kanisani, lakini unaona pale ABC, ile kanisa pale Kivulini kama mjini, ametoa hela yake yule mwanamke milioni 173 kununua kiwanja cha kanisa. Mtu ndani ya miaka 8 alikuwa katuku, leo amenunua kiwanja cha milioni 175 ya minara. Nikasema hivi, juzi juzi aliwanunulia gari la milioni 110 ile la Injili mtaani. Wewe Mungu anaposema ufanikiwe, unafanikiwa. Shida wewe ni mchoyo. You can't mchoyo. Mungu hawezi kukupa. Unaona, Mungu anampa mwenye moyo wake. Wewe una moyo